Assurer raia ya Uvira wakuwe kimya na wakuwe nyumbani, kila mtu atulie kwake. Kila mtu atulie kwake, hii hewa itapita.
Hujambo mtazamaji wa televisheni La Voix d'Uvira TV, karibu kuweza kuungana nasi katika taarifa zetu za habari ya siku ya leo, ikiwa moja kwa moja tunakujia na habari yetu ya siku ya leo ya tariki 3 mwezi wa 9 mwaka 2025 mjini Uvira. Hali kabisa ya wasiwasi yaendelea, ikiwa leo ni siku ya pili, unavyoangalia kabisa hakuna hata ofisi hata moja, duka, hospitali, hata soko, pia waendesha pikipiki au bajajiste au gari ambazo zinazopita kwenye barabara nambari 5. Hapo kabisa unapoona kabisa ni wazalendo ndio wanafanya control ya mwingine wote wa Uvira, huku wakisema kuwa General Gasita Olivier aweze kuondoka Uvira. Masaa 24 tayari ambazo zilitolewa tayari zinataka kutimia, mpaka sasa viongozi hawajazungumza jambo lolote kupitia hali hiyo, na wazalendo tayari milio ya risasi imeanza kupigwa, ngirika zimeanza kupigwa Uvira nzima, na huku wakisema kwamba iwezekanavyo aweze kuondoka. Mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutazama televisheni yako, usikose kujiabone kwenye channel yetu, pia kuweza kushare na kulike, pia kupartaji kwa wengine ambao kabisa wako sehemu mbalimbali katika nchi ya Kongo, wako nje ya Marekani na nafasi zingine, waweze kupata habari zetu za siku za kila siku kupitia televisheni yako La Voix d'Uvira TV. Mimi ni mtangazaji wako Janvier Emmanuel Kaluya. Tunasema asante kwa wale wote ambao wanatuandikia kila leo kabisa kupitia televisheni yetu, kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo iko hapo chini. Namba yetu ya WhatsApp hiyo kabisa, ukiandika hiyo namba unapata nafasi kabisa ya kwenda kujibiwa kupitia televisheni yako La Voix d'Uvira TV. Tushukuru wale wote ambao kabisa wameanza kutoa michango kupitia televisheni yetu, kwa sababu tulikuwa na mashida nyingi ambazo tunazoziomba kwa watazamaji pia wasikilizaji wetu wasapoti televisheni hii ili kuwa iwe inaleta habari za ukweli, ili iwe inaleta habari zenye kuwa za uhakika kupitia vifaa, kupitia kamera, kupitia mambo ya kupata transport ama pikipiki. Tunasema asante kwa wale wote ambao tayari wameanza kutucontacte inbox, sana sana wale ambao wako pale Umarekani. Kwa hiyo Mungu awabariki. Ukiwa na mchango unataka kutoa kama ni transport kupitia television La Voix d'Uvira TV, tunakukaribisha. Ikiwa unataka kununua utatupa kamera, tuko tayari kuweza kuipokea kupitia La Voix d'Uvira TV ili tufanye kazi yenye kuwa ya uhakika. Pia tunasema support zenu kupitia wale ambao wanaendelea kutuandikia kupitia nambari yetu, wanatupongeza na pia wanatupatia mashauri kuhusu sauti hiyo yote. Tunaomba tupate hata mikrofoni ambazo zitakuwa zinarekodi sauti ili kwamba iweze kutoka vizuri. Asante sana mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV. Hapo ni Mulongo unavyoshuhudia kabisa wakiwa wazalendo tayari ngirika zimeanza, na huku wakilazimisha kabisa kiongozi huyo aweze kuondoka mjini Uvira. Kipi ambacho kitafuata? Tumepata nafasi ya kuzungumza na komanda vile wazalendo Mika, aliweza kuwasiria raia wa Uvira na kusema kwamba kila mtu akae nyumbani kwake mpaka suluhisho ipatikane, na ujumbe ametoa ujumbe mkubwa kutoka kule Kinshasa akisema kwamba ikiwa viongozi tayari wameuzisha Uvira wazungumze, lakini wao wako tayari kabisa kupigania nchi iwe kufa au kupona. Kwa hiyo basi, mtazamaji wa televisheni La Voix d'Uvira TV, hali Uvira sio nzuri, hali Uvira tayari imebadilika, na huku wakaji wako kabisa kila mtu manyumbani kwake, hakuna hata usafiri hata mmoja ambao unaopatikana hapa mjini Uvira. Hapo unapoona ni kwenye kilalo ya Mulongo ambapo kabisa wazalendo wamejipanga kiukweli ili kwamba waangalie namna gani ya kusitisha hali hiyo na kuangalia namna gani ya kurejesha amani ya kudumu. Kwa hiyo mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, nikukaribisha kabisa ushuhudie kile ambacho kinachoendelea kupitia televisheni yetu La Voix d'Uvira TV. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, karibu. Unaweza kujitambulisha mheshimiwa?
Mimi naitwa Mika Mutanga, ni mmoja wa wazalendo hapa nchini Uvira.
Leo mkubwa, ni siku ya pili, hakuna makazi Uvira. Situation unaweza kutuambia iko namna gani?
Nono, makazi hazitakuwa paske population ina déclarer départ ya huyu Gasita ambaye ameletwa hapa. Watu wajua ameletwa kwa lengo gani, na wanajua kwamba Ni shida, ni shida imeingia ku ville ya Uvira, na ndio maana unaona maactivités iko paralysées, raia nakataa itatumika na itafungua kazi yoyote kabla hajaondoka hapa Uvira.
Ndio masasi zinaanza kulia, labda unaweza kuassurer raia wa Uvira nini?
Neno na assurer raia ya Uvira wakuwe kimya na wakuwe nyumbani, kila mtu atulie kwake. Kila mtu atulie kwake, hii hewa itapita, itapita, wata reprendre maactivités yao, mais sio leo, siwezi kuambia leo. Leo kwanza wavumilie.
Ombi kwa gouvernement national.
No, gouvernement national tunaiomba isikilize ombi la raia. Haitakuwa mtu mmoja aangamize ville ya Uvira iangamie hivi ajili ya mtu mmoja, haitakubalika. Naomba gouvernement eyo ndio ilituma mtu wao hapa na imrudishe ville ya Uvira kuwe bien, wala kama gouvernement iko complicité ya kufaire tomber ville ya Uvira, parce que même gouvernement ndio ilifaire tomber ville ya Goma, ville ya Bukavu. Kama nasema na Uvira baifaire tomber parce que sisi tulirésister, bambe population kama bashatuujisha tujue tuyue ni kama banayua, kama président nayue iko na souci ya si batoto ya Uvira, ya territoire ya Uvira na kipande yote ya Sud Kivu yenye ayakamatiwa na adui, amettre fin kwa hii, donc aretirer ule mtu wake dans l'immédiat na usalama wetu wazalendo sisi tunaendelea kukadiria mwingine, adui hana nafasi ya kupita hapa, adui hatafika. Rais asikie na wakuu viongozi wasikie, Uvira adui hata kanyagaga hapa, lakini wanataka wamuingize kupitia huyu Gasati, kama Gasati wao huyu Gasita, Gasita wameleta hapa, sababu hii hali tunaona hapa hatuelewi, hatuelewi ni nini. Ndio.
Sasa tunakushukuru.
Asante sana.